Mheshimiwa mgombea, kutokana na mazingira ambayo yamejitokeza, tume imekaa kwa ajili ya kujadili suala la fomu za uteuzi, na kwa ufupi wote kwa ujumla kama tume tumekubaliana kwamba fomu za uteuzi za ugombea rais wa mgombea kiti cha rais kutoka kwako Mheshimiwa Othman Masoud Othman wa chama cha ACT-Wazalendo hazijakamilika, na hazijakamilika kwa kukosa wadhamini au uthibitisho wa wadhamini kwa mikoa miwili kati ya mikoa mitano, kinyume na kifungu cha 48A cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ambayo inahitaji mgombea urais kupata wadhamini 200 kila mkoa ambao wanakuwa wameandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura na ni wanachama wa chama cha mgombea. Lakini tume baada ya kushauriana na hususan kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa ya nchini mwetu, tumezingatia kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 9 ambacho kinazungumza, na nitakinukuu, nasema kuwa pale katika mazingira yoyote fomu ya uteuzi inapowasilishwa bila kuambatanishwa na nyaraka zilizoainishwa katika kanuni itahesabika kuwa ni batili. Lakini kuna proviso katika kifungu hicho kwamba isipokuwa kwamba tume au msimamizi wa uchaguzi katika mazingira yoyote inayoona inafaa ataelekeza kuwa fomu hiyo ya uteuzi ikubalike kuwa ni halali hata kama haikuambatanishwa na nyaraka husika, na ikiwa nyaraka hizo ziwasilishwe kwa tume au msimamizi wa uchaguzi ndani ya muda mwingine kama itakavyoruhusiwa. Kwa hiyo tume kwa pamoja, kwa mazingira ambayo nimeyazungumza, tumekubaliana na kuamua kusema kwamba fomu hizo ni halali, tutazipokea.
Kwanza na mimi naomba ni washukuru ndugu waandishi wa habari kwa mashirikiano yenu na kuendelea kutimiza wajibu wenu wa kuhabarisha wananchi kuhusiana na hili la mchakato huu ni wa kisheria. Kwa hivyo nadhani na kwa sababu haujakamilika, bado umo kuendelea kukamilishwa, leo nisiseme chochote kuhusiana na hili, na kwa sababu chama baada ya kukamilisha hili tutatoa maelezo kwa urefu ili wananchi wafahamu, wafaidike. Lakini cha kwanza hatua ilikuwa ni kupokewa kwa fomu zetu, zimepokewa. Kile kilichobakia tumeweka utaratibu na namna ya kukamilisha, mengine tutakuja kuzungumza.
Labda kwa upande wa kampeni, mmejipanga vipi kuelekea kwenye kampeni?
Kutokana na mambo yalivyokuwa yamewekwa, mambo yalivyo, tumefika pahala kwamba tuna kazi ya kufanya. La kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu. Aliokuwa hakuwepo, tunaomba tumpe taarifa hiyo, na hizi taarifa tuzipeleke hivi hivi kwamba la kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu, kwa hivyo zimepokelewa na tume kama ulivyo utaratibu. Lakini kuna jambo ambalo limeleta sitofahamu ya utaratibu wa kuhakiki wanachama wa wadhamini wetu. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri, haikuwa na tatizo. Lakini mikoa miwili kama waliambizana wanahusika, yaliyotokea mengine tuyawache sasa hivi, si wakati wake. Muhimu sasa hivi ni wakati wa kujenga.